Usije ukastaajabu wala kubisha kuwa watu walio na ulemavu wa kusikia na kuongea au ukipenda viziwi wanaweza kukuhudumia ipasavyo. Tembelea mgahawa wa Sikia mjini Jinja, Uganda. Unapowasili katika mgahawa huu, unakaribishwa kwa lugha ya ishara na mhudumu Aisha Kauma na wenzake. Mara ukipiga jicho kwenye orodha ya vyakula au ukipenda menyu ya ubaoni, unakumbana na michoro inayotafsiri majina ya vyakula na vinywaji vilivyoko. Pia unapoletewa menyu hiyo na mhudumu, unajisomea mwongozo kuhusu jinsi utakavyowasiliana na wahudumu.
Okay, so this is hello.
Hivi unasema hujambo,
Like that's how they normally do hello. Then good or maybe bad.
halafu vizuri, vyema au mbaya.
Yes, then there is thank you.
Asante.
Then if you want to, like after you've ordered ice cream or anything and you want to have it here, you just do this, like you're going to sit.
Ukiagiza ice cream unaonyesha hivi.
Yeah. Then if you want a takeaway, this is a sign.
Sikia Cafe ni mgahawa ambao bila shaka una jina la kinaya. Ni mazingira ya kipekee ya kutumia njia zote za kuwasiliana, lakini njia kuu ni ile ya lugha ya ishara. Ukiwa unasubiri kuhudumiwa, kuna fursa ya kujifunza kuwasiliana katika lugha hii ya ishara ili mara nyingine uwasiliane moja kwa moja na wahudumu katika lugha hiyo.
Napkins, serviettes,
Taulo, kahawa,
coffee,
soda, maji baridi
soda, water, cold or warm, salt,
au moto, chumvi,
toothpicks, chips chicken, chips liver,
vibasi na kuku, na maini, na mbuzi,
chips goat,
na samaki.
chips fish.
Watu hawa walio na ulemavu wanashirikiana kuanzia kwa mpishi hadi kwa mhudumu kuhakikisha kuwa mteja anafurahia takrima yao inayoandamana na tabasamu.
At first I thought I couldn't interact with them, but they have their easy way to communicate to us.
Mwanzoni nilidhani nisingetengamana nao, lakini wana njia nyepesi ya kuwasiliana.
If I couldn't do the signs, I was given a book to write.
Kama siwezi kuandika, naweza kunyoosha kidole kwa kile unachokitaka.
You can even point at what you want.
Huu bila shaka ni mfano mwafaka wa ujasiriamali wa kijamii unaoangazia watu walio na ulemavu na kuthibitisha kwamba kuwa na ulemavu sio kutojiweza wala kushindwa kutumia kipaji chako.
In doing this, it's not only about employing them, like giving them a livelihood and something like that.
Si tu kwa kuwapa ajira, pia ni kujenga hamasa kwa jamii kufahamu kuwa wao hawasikii, lakini wanaweza kufanya kazi kwa kujitolea.
It's also in a way creating awareness for the people out to understand that yes, they might be deaf, but they can work. They can do lots of things out there. They're actually very, very determined people.
O und das N, hoch, runter, hoch.
Mgahawa huu umekuwa maarufu kwa wageni, hasa watalii ambao wanavutiwa na hali halisi ya takrima walionayo wahudumu hao.
We love it very much to come here, especially the boys like the ice cream, but also all the other food is very great and everyone here is so friendly and nice and it's no problem at all.
Tunapenda sana kuja hapa, hasa wavulana wangu wanapenda ice cream na pia vyakula vingine, na kila mtu hapa ana moyo wa ukarimu. Hakuna shida yoyote ikiwa huwezi kuwasiliana na ni rahisi kuagiza.
If you can't hear or if you can't speak, it's very easy to order.
My sign name is N I Nambi Ida. Sign name is this. My
Wamiliki wa mgahawa huu wamehiari kutoa mafunzo kwa jumuiya hii ya watu walio na ulemavu wa kusikia na kuongea ili nao waweze kuanzisha biashara zao wenyewe hapo baadaye au kuajiriwa na hoteli na migahawa mingine.
yeah.
So what is it?
Thank you. Welcome to Sikia Cafe.
Asanteni sana na karibuni kwenye mgahawa wa Sikia.